Majina yanaitwa Dr. Harrison Chua, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam, na pia ni mkuu wa kitengo cha magonjwa ya saratani katika hospitali hii. Leo hii tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2009 tumeadhimisha kongamano letu la kwanza la tunaliita Shujaa Cancer Survivor Conference ambalo tuna waenzi wakina mama na wakina baba ambao wamepambana dhidi ya saratani na kuzishinda, na wako hapa leo kuthibitisha kwamba kuambia wananchi kwamba saratani inatibika na saratani sio ugonjwa wa kutishika kama watu wanavyoogopa. Cha pili, mwezi huu wa 10 ni mwezi wa kukumbuka au kuhamasishana kuhusu saratani ya matiti, na kama sisi hospitali ya Aga Khan tumefanya vitu vingi sana katika mwezi huu kwa ajili ya hiyo. Mojawapo kwamba kila Jumamosi tunatoa uchunguzi wa saratani ya matiti pamoja na mlango wa uzazi bure kabisa katika hospitali yetu. Cha pili pia tumefanya vipindi vingi vya TV na radio kwa ajili ya kuhamasisha kuhusu saratani ya matiti. Cha tatu, nadhani kama kwa wale ambao wameweza kuona jana tarehe 17 na wale wengine wataweza kuangalia kuona leo jioni tarehe 18, jengo letu litakuwa linawaka lote rangi ya pink kuashiria saratani ya matiti na kwamba kuwapa watu kuhamasisha watu kwamba saratani ya matiti ipo na pia ikigundulika mapema inatibika, kwa wasiogope kabisa. Okay, kitakwimu saratani ya matiti kwa sasa hivi kwa nchi yetu ni ya pili na inachukua karibu asilimia 16 ya wagonjwa wetu wa saratani ambao tunawaona. Kinachotisha zaidi sasa hivi ni kwamba saratani ya matiti tunayoona kwa mabinti wadogo ni ugonjwa ambao tumezoea kwa kina mama wenye miaka 50 na kuendelea, lakini sasa hivi tunaweza kuona mabinti kuanzia miaka ya 26 mpaka miaka 39 wanakuwa wengi hapo. Kwa hiyo na sisi pia kama mfano umeona kongamano hili tuna nini, chuo kikuu cha Aga Khan hapa pia kinahusika. Tunajaribu kuangalia kuchunguza ni kwa nini kwetu sisi kwa huku Afrika na sana sana huku kwetu Tanzania tunaona kina mama wenye umri mdogo ukilinganisha na mataifa ya magharibi. Kwa hiyo natumaini kongamano hili litaanzisha hoja ya kufanya tafiti zaidi ya kuweza kuchunguza zaidi na kujua kwa nini tatizo hilo linatokea kwetu. Yes, saratani ya matiti ni ugonjwa ambao unashambulia titi, na titi hili linapatikana kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, mwanaume wote wanaweza wakapata saratani ya matiti. Na tofauti iliyokuwepo ni kwamba saratani ya matiti inatokea sana kwa kina mama kuliko kwa kina baba. Kwa ukiangalia kwa takwimu ni kama 1% au chini ya hapo ndio kina wanaume. Kwa asilimia 99 inakuwa ni kina mama. Ndio maana inaonekana kama ni ugonjwa wa kina mama, lakini wakina baba pia wanaweza kupata saratani ya matiti, na tunao hawa survivors au tunaita mashujaa wa kiume na wa kike wa saratani ya matiti, wapo wanaishi, wanatembea na kati yetu sisi. Yes. Inategemea hata wakina mama matibabu ya saratani ya matiti upasuaji wake unategemea. Ukiwa ni hatua za awali huna haja kutolewa titi lote, tunatoa tu ule uvimbe. Vile vile wakina baba. Lakini ikiwa ni hatua za juu kidogo itabidi kutolewa titi lote, basi inatolewa titi lote, na hivyo hivyo wakina baba na wakina mama.
Nilijikaza nikawa nakula hivyo hivyo nakula, kwa sababu baada ya 3 weeks unarudi tena kwenda kupata nyingine. Niliandikiwa chemotherapy 6. Mungu Athmani alinisaidia nikashinda, lakini wenzangu wote niliokuwa napata nao chemotherapy walikufa. Ninamshukuru Mungu mpaka leo huwa natoa testimony, siogopi. Ninapewa hata kufundisha siku nyingine darasa Ocean Road, na watia nguvu wenzangu, kumbe kansa sio kufa. Amini kwamba Mungu akiwepo, muamini Mungu, uwe jasiri, usimame, uombe, ufanye mazoezi, ule chakula kizuri. Mungu yupo, unamuona. Na mimi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi bado naendelea kuishi na nitaishi mpaka miaka 90. Hapana, dokta hakuniambia kitu chochote, ila aliniambia tu tukigundua kwamba una kansa tunakata ziwa. Nikapata hofu sana, ila ofisi yangu ilikuwa iko makini. Walinitengenezea hela haraka sana za kwenda kufanyia operation, hawakunikawiza, walinisaidia vizuri sana. Dokta hakuniambia kitu chochote, Lakini mle mle wodini kuna manesi walikuwa wananiambia, maana nilazwa wodi 15 Muhimbili, wodi ambayo ni ya fast track. Nilikuwa napewa huduma nzuri, utafikiri niko nyumbani. Ila manesi mle mle, kuna manesi waliniambia baadhi yao kuna mganga yuko Magomeni, yuko wapi, nilikataa. Ikaja wakati wa mabomu niko wodini, ndo na kama siku ya pili mabomu ya huku ano Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Sasa watu ofisini wakanambiaje, tunakwenda kufanya fact findings kwa yule babu yule Arusha, babu mwenye kikombe. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda. Mimi roho yangu inaniambia Mungu ndo aliniponesha hapa hospitali. Na kweli kwa kuwa nilimwamini Mungu, niko mzima mpaka leo. Japo sometimes nasikia kama kuumwa, lakini kansa haihitaji kuwa na stress. Inahitaji ule vizuri, inahitaji ulale vizuri, unahitaji kila kitu kizuri.
Okay, saratani kwanza mitoki kwenye mwili kazi yake ni kuilinda against bacteria na infection. Sijui hapo umenielewa? Kwa hiyo ile mitoki iko kwenye shingo, kifua, mapajani na kwenye mzunguko mzima wa damu, lymphatic system. Kwa hiyo mimi nilivyopata Hodgkin's lymphoma, ule mtoki wangu kwenye kifua ndio ulikuwa umezidi. So unajua cancer ni kwamba abnormal cells, yani cells za mwili zinakuwa haziendani na utaratibu wa cells nyingine zenye afya. Ushauri na wito wangu kwa jamii ni kwamba tuwe tuna tendency ya kwenda kujicheki. Yani inamaanisha kwamba usichukulie tu poa kila unavyojisikia, lazima uonane na daktari. Pili, ukishajua kwamba una saratani usikate tamaa, kwa sababu kuna mawili, wengi hawawezi kwenda kujipima ama kucheki kwa sababu wanaogopa majibu. Kwa hiyo kikubwa, ukishajua kwamba una saratani, jua kwamba unatakiwa ufanye tiba utakao umeambiwa na daktari wako ambao ni oncology, na ukishafanya tiba usikate tamaa. Kuwa na imani zaidi, yani have faith, hope, na ukiamini hivyo na Mungu naye anakusaidia unapona kabisa. Kingine tuwe na bima hizi za afya. Kuna NHIF, kuna AR, kuna Strategy Jubilee, aina tofauti. Sio kwamba usubirie umepata saratani ndio ukakate bima. Mara nyingi unakuwa na wao hawawezi kubali. Kwa hiyo ile bima itakufanyisha wewe kwamba hata yale matibabu yako yakawa katika gharama ambazo unaweza kuzihimili.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.